Kakiro mukonyekyok akakele kongoi amu kakiro. Ara meche kitilil, meche kitilil kelenji Jehova kongoi amu kikaswech ak kitoretech.
Jesu ak rubikyi kobeti Jerusalem. Kibunde icheket kwenutab kokwotinwekab Samaria ak Galilaya. Yekimi kowere kokwet agenge yekimi yolet, kobwa biik 10 chikakonam konjorio kotekyinigei inyendet ak kotonone olilo. Kole nyubo 13, kingokurso eng kutit nyiwo komwoe kole, Jesu Kiptayat, rirenech.
Lakini kazi ya Mungu huwa ni kazi yenye haiishi. Leo ni hii, kesho ni ingine, kwa sababu leo hii ile kitu tumetimiza ni mwisho wa mwanzo wa safari ya kupatia jamii ya Sengwer Biblia mzima.
One of the things that I pray that from today, kitabu ambacho tunazindua ni kwamba kikapate kuzungumzia mioyo yenu, kukakuwe na umoja katika hii community. Neno la Mungu ni upendo. Wachungaji ambao mko hapa, wakati tunapoamka hapa na kwenda kutumia hiki kitabu, tuende tukahubiri upendo kwa wao na kuwalete karibu, wa mioyo yao ikapate kubadilika, wakapate kumjua Mungu na kujua neno lake, na tukapate kuwa kitu kimoja tunapotafsiri Biblia hii. I invite the church, especially wachungaji ambao mko hapa, ili tukapate kuhusisha washirika wetu, makanisa yetu, kusupport kazi ya utafsiri wa Biblia. Mnapokipokea siku ya leo, mpokee mkiwa mkijua kwamba ni kitabu cha dhamana sana. Mukithamini, mukisome na kipate kubariki maisha yenu.
Bible Translation ni organization ambaye Mungu inatumia kuweza kusave wale minorities and marginalized communities in Kenya. Bible Translation kutoka kwa lugha ingine ya Kiswahili na Kiingereza mpaka kwa ndimi yako, si pekee kukusaidia ufike mbinguni, lakini inakusaidia pia for preservation, conservation and protection of your language. Hii kitabu muitumie kama ngao yenu. Hii kitabu ya Mungu itawasaidia kupreserve language yenyu kwa generation ambayo wanakuja.